I do solemnly accept to be Umoja Summit Party of Kenya presidential candidate for the general election on the 9th August 2022.
Kilele cha mkutano wa wanachama wa United Summit Party, Walter Mongare maarufu kama Nyambane ameidhinishwa na chama chake kama mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti. Nyambane ambaye aliteuliwa mwaka wa 2018 na Rais Uhuru Kenyatta kuwa mkurugenzi wa mradi wa vijana katika afisi ya rais, alijiuzulu Februari ili ajitose katika ulingo wa siasa. Kabla ya hapo alihudumu kama mkurugenzi wa mawasiliano katika kaunti ya Kisii, kisha akashikilia wadhifa huo huo katika kaunti ya Nairobi chini ya Gavana Kidero kabla ya kuteuliwa na rais.
The Umoja Summit Party will be unveiling a team of young, innovative, competent, committed, raring to go Kenyans and friends of Kenya who will be leading the campaign for the next couple of months until the general election on the 9th of August 2022.
Walter alipata jina la utani Nyambane alipokuwa mwigizaji wa vipindi vya Redykyulas na Red Corner alipokuwa akimuiga hayati Rais Moi. Kulingana naye, anategemea kuiga alichotimiza Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine.
And you know that we share a platform with the president of Ukraine. For a moment he acted as the president and he became. I acted as the president, I am becoming.
Mwenyekiti wa chama cha Safina Duncan Nyale ni miongoni mwa waliohudhuria na amesisitiza kuwa uongozi wa sasa umepotosha mwelekeo wa taifa na iwapo sera za chama chake na zile za Nyambane hazitakinzana hawatasita kushirikiana.
Si tumenyoroshwa? Kunyoroshwa ile vizuri. Si bei ya mafuta, si bei ya chakula, si ukosefu wa kazi. Tunaenda wapi jamani? Alafu sasa watu wanakusanyana, unaambiwa turudi huko, watu wapige kama ni awamu ya tatu ama namna gani, wale wale waliokuwa pale. Sasa tukirudisha wale watu ambao wametunyorosha, tunataka nini? Si ni kunyoroshwa vizuri zaidi?
Mongare anaamini atakuwa sauti ya Kenya na atashughulikia zaidi masuala ya vijana, hasa michezo na sanaa.
Many Kenyans who for a moment lost hope because of what we have been made to believe, help right now is on the way.
David Kagina, K24 Weekendi.